Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Msemaji wa Ruvu Shooting Masau Bwire, baada ya mchezo kumalizika, ngoja tumsikie ana kipi cha kuzungumza. Haja yake kubwa ilikuwa Masau, mchezo umemalizika, mategemeo yalikuwa ni kupata matokeo, alama tatu muhimu mlikuwa mnazihitaji kwenye huu mchezo.
Yeah, ni kweli.
Tofauti umetokana nini?
Kwanza ni washukuru vijana, wamepambana sana, wameonyesha uwezo wa kucheza mpira, lakini niseme matokeo yameshakuwa hivyo, 2-0 hayawezi kubadilika. Mpira wa Tanzania bado na safari ndefu sana. Ukitazama mazingira ni kama yanatengenezwa upande mmoja. Sasa hii hali ya kimpira yani wale wengine huwezi ukawapa hamasa ya kucheza. Vijana wanakuwa na moyo wa kucheza mpira, lakini wanapofika uwanjani maamuzi yale yanawafanya yanawaondoa kabisa kwenye mchezo. Angalia hata ile penalty, itazame tu penalty gani ile. Na sisi tunashangaa mwamuzi huyu huyu katuchezesha Singida, katoa penalty ya maajabu hivi hivi. Tumetoka Singida tumekuja kucheza hapa, huyo huyo katuchezesha, katoa penalty ya maajabu hivyo hivyo. Sasa tutakwenda na hii hali mpaka lini? Mimi nadhani ifike wakati sasa tubadilike. Unapochezesha mpira unachezesha kwa haki. Tazama wale waliochezesha mechi ya Simba na AS Vita, alikuwa anapiga filimbi unafurahi na unaliona kosa kweli, lakini huyu anapiga filimbi, anapiga upande mmoja. Kosa hilo likifanywa na Ruvu Shooting anapiga filimbi, kosa hilo hilo likifanywa na Simba anameza. Sasa hii ni kuwachosha wachezaji, ni kuwaondoa katika mchezo. Mimi nina hakika kwamba kama kungekuwa na haki katika maamuzi ya leo, tulikuwa tunashinda mchezo huu, lakini kwa sababu kulikuwa na watu hawakutaka tushinde, basi matokeo hayo yaliyotokea tunayakubali kwa sababu ilikuwa iwe hivyo, tutake usitake. Lakini kwa hakika kucheza mpira, mpira umeonekana, vijana wanapambana na tulikuwa na kila sababu ya kupata matokeo kama tulivyokuwa tumezungumza. Watanzania wamejionea wenyewe, nadhani watatoa mapendekezo yao na maoni yao kuhusiana na hali halisi walivyoiona, kwa sababu michezo ilikuwa inaonesha, na nimepokea message nyingi wakati mechi inaendelea, wanalalamikia maamuzi hayo ambayo kila mmoja ameyaona hata hapa uwanjani waliokuwepo. Sasa wanatuvunja nguvu hawa wanaotuita timu ndogo. Kila mmoja apate haki yake kutokana na uwezo alionao kucheza mpira. Lakini kama kunakuwa na watu ambao wanapewa mamlaka alafu mamlaka hayo wanayatumia kuwakandamiza wengine, ni hatari sana katika soka letu.
Mashabiki wa timu ya Simba hao wakimzonga na kumzomea msemaji wa Ruvu Shooting Masau Bwire ambaye amezoeleka kila siku akitoa maneno ya tambo pindi anapocheza na miamba ya soka ligi kuu Tanzania bara, nikiwa na maana dhidi ya Simba, lakini pia hata dhidi ya Yanga huwa haishiwi maneno. Masau Bwire huyu. Wengine wanapiga naye selfie hapa kama kumbukumbu. Naingia kwenye usafiri wake, Masau. Wanaonyesha uungwana hapa mashabiki wa Simba kwa kulitaja jina lake. Fikiri wanamkejeli.
Anakuletea kweli chombo. Si mwenyewe hata vocha. Gari ya jeshi inasimamaga popote. Haina masharti.